Hatumchoki meneja, na unayemtazama mbele yako ni meneja uwanja. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie namna ambavyo maandalizi yanaendelea, ukarabati ukoje hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mziki uko unaendelea, ni katika ile hali ya kutesti mitambo, lakini pia unaona rangi ikiwa zimetamalaki hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Meneja, habari?
Salama sana.
Uko njema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tabasamu lako linaonyesha kabisa mambo yameendelea kukamilika salama kabisa.
Lazima uwe na tabasamu kwa sababu Mungu ni mwema, anatupa kuendelea kutekeleza majukumu.
Ndio.
Ndio.
Wananchi, watu wengi, mashabiki wa Simba kote duniani, Afrika, wote wangependa kujua nini ambacho kimebakia hapa.
Tuseme ni kwamba ni hatua tu za mwisho. Kama unavyofahamu, kunapokuwa na tukio yako mambo madogo madogo ambayo lazima myaweke sawa. Tuendelea na masuala ya usafi sasa. Baada ya ukarabati wote kukamilika, tunaendelea na masuala ya usafi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri, maeneo ya kimkakati yanang'aa sasa kwa ajili ya kupokea wageni rasmi. Kwa hiyo hizo ndio shughuli ambazo zinaendelea. Tunafunga kama unavyoona mabenchi ya wachezaji, kwa maana tunamalizia, ambazo ni hatua za mwisho kabisa.
Sawa. Na meneja, kuna benchi inaonekana viti vyekundu pale.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wameanza kujiuliza viti vile vitaendelea kubaki pale ama ni maalum kwa sababu tu ya huu mchezo wa tarehe 20
Hayo ni mabenchi ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
rasmi.
Sasa swali ni kwamba uwanja utaondoka au upo? Kama upo, manake mabenchi yataendelea kuwepo.
Sawa.
Yataendelea kuwepo haya, na huko mbele tutapata mengine. Kwa hiyo niwashukuru sana, niishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya ndio mambo ambayo tunaona serikali ya awamu ya sita inaendelea kuhakikisha kwamba kila engo, kila eneo, kama ni kwenye michezo, kama ni kwenye utamaduni, kama ni kwenye sanaa, kama ni kwenye kilimo na maeneo mengine, yanaendelea kuwekewa na kujengewa uwezo na mazingira ambayo kila mtu atakayekuwa anafanya kazi kwenye sekta hiyo basi aweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi kama msimamizi wa eneo hili pia nina furaha sana kwa sababu serikali inapotoa sapoti kama hii, hata kazi yetu inakuwa sio ngumu sana.
Kuna baadhi ya wadau wa michezo wamekosa uzalendo kabisa, pengine kuto kusijua rangi. Wengi wameshindwa kujua rangi za uwanja ambazo zimependezeshwa hapa ni rangi aina gani. Meneja huko hapa, hebu pengine wafundishe, wape elimu kidogo, wape darasa kuhusiana rangi ambazo zimependezesha uwanja wa Benjamin Mkapa.
Rangi tunazo rangi za aina mbalimbali, kwa sababu unapokuwa na tukio maana yake ni kwamba kunakuwa na designing mbalimbali ambazo zitawakaribisha. Kwa mfano hawa African Football League wana nembo zao ambazo wanazitumia kwa maana ya maandishi, lakini mara nyingi mimi nimefuatilia wanasema ni kala za Afrika, ni vitu mbalimbali vya Afrika, kuna tingatinga, kuna nini, kuna vitu vingi ambavyo wamevikoleza hapa ili kuleta ule uhalisia wa Afrika, kwa sababu hii inaitwa African Football League. Kwa hiyo wanaendelea kupendezesha uwanja, lakini pia kuna rangi tumepaka kama hapa chini ukiangalia, hii ni epoxy. Maana wachezaji wetu wanapopita lazima wang'ae.
Hapa
Mchezaji wakati mwingine anapata confidence kuanzia kwenye vyumba vya wachezaji, anapofika hapa mpaka anapoenda kukaa kwenye mabenchi, na wengine wanaingia kucheza uwanjani. Kwa uwanja lazima uwe vizuri, sehemu anayokaa lazima iwe nzuri, sehemu anayobadilishia nguo lazima iwe nzuri, kwa sababu anabadilisha nguo, anaweza akaoga, anaweza akarelax. Kuna vitanda mpaka vya kuchua misuli, kwa maana msuli ukae vizuri. Kwa hivyo vitu vyote lazima viwe kwenye hali nzuri. Kwa hiyo hayo yote kwa uwanja wa Benjamin Mkapa sio tatizo tena, yapo yote yamefanyiwa kazi, na sisi tunashukuru sana kwa sababu hiyo sasa inatoa maana halisi ya uwanja wa kitaifa na kimataifa, kwamba atakaye kuja kucheza hapa, yawe mashindano ya Afrika, hata kama ni kombe la dunia, utakusikia siku moja mtu anataka kuja kupiga kambi Tanzania katika uwanja huu ili afanye mazoezi yake, na hata kama mechi ya fainali wanaweza kuipanga hata kwenye hili eneo, na tunafikiria kuomba hata kombe la dunia huko mbele. AFCON tumeshapata. Sasa vision yetu ni kombe la dunia. Sasa mambo yetu unayoyaona ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dr. Chifu Hangaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ndo vision. Hatuwezi kuona nchi zingine zinafanya kitu fulani halafu sisi tukasema tutulie. Tuna mahusiano ya kidiplomasia, sisi tunataka maendeleo makubwa zaidi ya kimkakati, na mama ameshaonyesha njia hiyo. Kwa hata sisi tulioko huku tunaosimamia haya maeneo, vision yetu ni ile ile ambayo mama anayo. Kwa hiyo ni lazima tuingie kwenye hayo mazingira, na ndio maana hata walipoleta hiyo fursa tukasema tunaweza, na sasa tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama. Ikitokea changamoto tunaitatua kwa pamoja. Asante sana.
Na kuna wageni pengine wameshaanza kufika katika uwanja kuja labda pengine hata kukagua kagua tu wageni.
Wageni walishaanza kufika wiki tatu kabla, kwa sababu maandalizi mengi yamefanyika hapa.
Kutakuwa na vikundi vya maonyesho vimeandaliwa hapa hapa. Kuna nguo zao hata za designing zimefanyika hapa hapa. Kwa hiyo wageni wa maandalizi walikuja karibu wiki 3 zilizopita. Tuna wengine wakuu wa ulinzi na usalama wa FIFA na CAF ambao wameungana na watu wetu. Unaweza kuona hata wakuu wa vyombo vyetu wengine wako hapa leo, waendelea kutoa semina ya wale walinzi shirikishi ambao watafanya kazi kwa maana ya stewards katika maeneo haya. Mpira una utamaduni wake, una taratibu zake. Kwa hiyo hata setup ya ulinzi ina utaratibu wake. Watu wanatakiwa wawe huru, warelax, wafanye shughuli zao.
Nikushukuru meneja Malinde na nikutakie majukumu mema.
Asante sana. Mimi naitwa Milinde Lutiho Mahona, sio Malinde.
Milinde.
Lutiho Mahona.
Asante sana.
Majina yangu ni ya jadi kwa kuonyesha Utanzania halisi.
Okay, sawa.